Hakitoweza kufanikiwa na hakitoweza kufanikishwa. Waambie mara moja wache, sawa?
Yaani huyu mtoto anataka kushindana na mimi. Ananichezea, eh? Anijui vizuri nafikiri eh? Sasa hii vita naahidi kuisimamia mimi mwenyewe mpaka nijue mauti wake naupata wapi. Eti anakuja kunitikisa mimi, anakuja kunitikisa mimi. Yaani hapa sasa amefika, ngoja nimfanyie kazi.
Kinguye,
Ndiyo mkuu.
katika himaya yangu taratibu umebadilika sana. Kila mtu anataka kuwa mtawala.
Ode chief. Heshima yako mkuu.
Ushukuriwe. Karibu.
Asante. Chifu, nimekuja.
Nakusikiliza.
Juzi alikuja huyu kijana Kalia Chuma. Kaja kunilalamikia, anasema nimtibu mke wake, mke wake ana hali mbaya kweli kweli. Siku ya tatu anafanya kumgeuza. Mimi nilimkatalia. Nilichomwambia nikamwambia mimi sijapewa mamlaka na majukumu ya utabibu katika kijiji hichi. Mwenye mamlaka aliyokabidhiwa na chifu ni Biki Pompi.
Ndiyo.
Sasa cha ajabu nimepita hapo shambani kwao nakuta yeye na mke wake wanalima mzima, na Biki Pompi anasema hakumshughulikia chochote. Sasa nikajiuliza, je, chifu kuna mtu aliyemteua awe mtabibu katika kijiji hichi na bila kututangazia sisi wana kijiji? Hicho ndicho kilichonileta.
Katika himaya yangu
Sawa
ni mtu mmoja tu ambaye nimemteua. Ni Bibi Kipompi ndio ambaye anatakiwa kutoa matibabu
sawa sawa.
katika himaya yangu na sio mtu mwingine. Hauna utani na huyo binti,
Hapa mtoto mdogo yule, kwanza hata simjui mimi, namjua mume wake tu huyo Kalia Chuma.
sio mtani wako.
Hapana hata kidogo.
Kama sio Bibi Kipompi ni nani?
Mimi sijui, mimi sijui kabisa, sijui,
Naona utaratibu sasa hivi unaanza kuingiliana. Ambaye nimemteua ni Bibi Kipompi, huyo mwingine ni nani?
mimi sijui.
Na hata nikisikia kwako wewe unatoa tiba na kuvunja huu mguu. Mzee Kiza,
Nakupata,
limenifikia hili,
nakushukuru,
nitatafuta, nitalishughulikia, na hakiwepo mtu mwingine yoyote ambaye anatibu katika kijiji hiki na mlamba.
nimekuelewa mkuu. Naomba ruksa kiongozi wangu.
Unaweza ukaenda. Kinguya, kupa kazi moja, ufuatilie ni nani anatoa tiba.
Sawa chifu, ni kazi ndogo tu hiyo. Nitafanya jinsi unavyonituma chifu wangu. Kazi ndogo sana hiyo.
Hau wewe una tabia hizi, hautoki wewe ukaenda kufanya mambo yako huko, maana msiri wangu ni wewe, kila kitu changu wewe ndio unajua. Hujamtibia mtu wewe,
Hapana chifu wangu, na siwezi nikafanya hivyo chifu wangu bila ruhusa yako.
na kuamini. Nakupa kazi moja, shughulikia ili umjue ni nani anatibia.
Sawa chifu wangu.
Taarifa zifike haraka sana.
Chifu,
Ndiyo, Mwamvua.
leo nimekuja hapa kuzungumza haya nitakayoyanena. Kipindi cha uhai wa marehemu baba yako tulikuwa maswaiba sana na marehemu Mzee Zinja. Tulikuwa tunapendana sana sana sana, na hakuna mtu ambaye alikuwa hajui katika himaya zote mbili. Mimi na Mzee Zinja tulikuwa maswaiba wakubwa sana, na hata kipindi cha umauti wake ulivyomfika alikuacha wewe bado ni mdogo sana chifu. Mimi nikakulea wewe,
Mbona unakuwa mkali?
Una shida gani? Mbona unapenda kunisumbua? Niache basi.
Kinguya, mimi nakupenda sana tena sana. Yaani ile siku tu ya kwanza ambayo niliokuona unakuja na mkuu wako, nimetokea kuchanganyikiwa.
nikakaa na wewe sana, nilikulea mpaka ulifika hatua mpaka umeshakuwa mtu mzima. Lakini sasa kuna majukumu ambayo yalinibana, ikabidi nihame pale kijijini, nihamie kwenye kijiji cha pili. Nilichokifanya sasa, nikakuchukua wewe, nikaenda kukukabidhi kwa Bi Kipompi akulee. Lakini hata hivyo, Bi Kipompi nilimwambia kwamba huyu chifu inabidi akabidhiwe nguvu. Hizo nguvu zipo ndani ya kichupa. Je, alikukabidhi?
Nikwambia cheupe nakupenda sana. Sikiliza nikwambie. Mimi nipo hapa kwa ajili ya mkuu wangu tu, sio kwa ajili ya kusikiliza upuuzi wako. Sijui unanielewa? Alafu kingine, mimi nilijua labda utakuwa umeagizwa na chifu wako kuja kuniambia kwamba ananipenda ili niwe malkia wa hii himaya. Kumbe unakuja kuniambia upuuzi wako. Wewe utanipa nini mimi? Una cha kunipa? Mimi nataka nimiliki hii himaya, niwe mke wa chifu. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa kuliko huo upuuzi unaoniambia. Na ukiendelea kunisumbua, nitamwambia mkuu wangu kila kitu kinachoendelea.
Hizo nguvu hajanipatia, ila naamini ni mimi mwenyewe tu nilikuwa mzembe kufuatilia hilo jukumu, lakini naamini nikifuatilia anaweza akanipa.
Najua kwamba ndio ndoto yako, na mimi nipo ni tayari kuitimiza hiyo ndoto yako. Mimi labda tu nitaki kuambia, najua siri nyingi kwenye himaya yetu, na najua siri nyingi za chifu, na kwa kuwa upo tayari na una ndoto ya kuwa malkia, nipo tayari hata kumuua.
Bi Kipompi, mbona amefanya uzembe mkubwa sana kukosa kukabidhi zile nguvu? Na nilimsisitizia kwamba huyu mtoto wa Zinja ilibidi akabidhiwe hichi kichupa, nguvu zote zipo ndani ya kile kichupa.
Ni sawa. Sasa je, kama nikipata hiyo chupa naweza nikaifungua na nikatumia vipi? Nitaifungua fungua vipi hiyo chupa?
Hivi unajua kwamba wewe na chifu hamjaendana hata kidogo? Hivi kwanza niangalie mimi. Hivi kwani na kasoro gani? Na mbona nimenawiri eh?
Naomba uache upuuzi wako unaongea, na ukiendelea kuongea upuuzi kama huo, nitamwambia chifu wako.
Chifu, una wasiwasi sana baba eh? Ondoa shaka chifu, hicho kichupa utakapokabidhiwa inabidi uje unifate mimi nikupe maelekezo yote, amani itakuwepo. Sawa chifu? Wewe ni kama mtoto wangu chifu, umenielewa?
Sawa sawa.
Sasa ngoja mimi nitoke hapa niende kwa Bi Kipompi nikamuulize kwa makini, aniambie na anieleweshe kwa nini nguvu hajakupatia mpaka leo na siku zimeshaenda. Sawa chifu?
Sawa, haina shida. We Kinguya,
Ndiyo chifu.
ulikuwa unaongea naye nini yule binti?
Hamna chifu wangu, ni mazungumzo tu ya kawaida chifu.
Maneno ya kawaida wakati nilikuwa nakuona Unamshikashika.
Ukweli chifu, nilikuwa nakusitia mipango. Ukweli chifu, natamani aje kuwa malkia wangu, na ndio maana nilikuwa najaribu kuongea naye.
Ina maana ulikuwa unaliweka weka sawa.
Ndiyo chifu.
Vipi, amekubali?
Mtoto kanyooka, wanasemaga maji mara moja.
Nilijua umeingiza ingiza mambo mengine.
Hamna chifu.
Sawa sawa. Vizuri, ndio maana nakukubali sana.
Sawa chifu.
Alafu Kinguya, yule Mwamvua amenielekeza kuhusiana na ile chupa. Maelezo ya kwake yeye na Bibi Kipompi ni tofauti. Bibi Kipompi ameweka maelezo mengi tofauti na yule Mwamvua. Kumbe kile kichupa nilivyokabidhiwa ilibidi nimuite Mwamvua ili tufungue. Ila Bibi Kipompi alisema jua na mwezi itakapokamatana ndio ile chupa itafunguliwa. Pia alisema kwamba kafara ya damu inatakiwa kwa wingi.
Na kweli chifu wangu tuliwanyonya na niliwanyonya, na kikisha damu ije kwa wingi, na nadhani mwenyewe umeona damu ilivyojaa. Ni kweli niliwanyonya chifu.
Kumbe yote amenidanganya. Alitaka nionekane mimi ni mbaya hapa kijijini. Alitaka nionekane mimi muuaji hapa kijijini. Bibi Kipompi sio mtu mzuri. Ila Kinguya,
Ndiyo chifu.
Mwamvua nimemuongopea. Aliniuliza kama chupa nimekabidhiwa, nikamkatalia kwa sababu sitaki kushirikiana na mwingine yoyote. Sawa?
Ndiyo chifu wangu.
Sasa wewe nenda kaseti mipango kwa yule binti, kanyooshe vizuri,
Sawa chifu.
ukanyooshe vizuri. Mimi naenda kule sehemu yangu takatifu, naenda kufungua ile chupa.
Sawa chifu wangu.
Kaseti mipango vizuri.
Na unaniamini mwenyewe.
Haya, nenda. Mwamvua nimemdanganya, ila mimi naenda kufungua ile chupa. Sitaki kushirikiana na mtu mwingine yoyote.
Haya mahindi mnataka mniambie kaundime ndo kala yote? Hapana, hata kama shamba zima malize mtu mmoja. Ah, siwezi. Huyu kaundime huyu naye. Haya mahindi kweli ndio tumechuma yote tumemaliza sisi, kuna watu wanatusaidia. Ah! Hey. Hamna mwindi hata jamani. Mpaka hindi hapa lilivyokuwa kubwa lile watu wamechuma. Kaundime naye ni maji.
Kipompi, unayatindiga eh? Unaingia vita za wakubwa, unaacha kusoma, unaacha kufanya shughuli zako za nyumbani za bibi yako kukutuma, unahangaika na uchawi, mtoto mdogo wewe. Sasa dogo, hizi kazi hazikufai, sawa? Kwanza nani aliyokutuma hapa eh? We mtoto mdogo, mambo haya wapi na wapi eh? Anaacha kufanya kazi zingine na kuja watu achie sisi hii vita eh? Unafanya kazi ya kitoto. Acha niendelee kumtafuta naye Kobelo huyu, na yeye ana surprise yake kubwa.
We chizi, unaigiza uchizi we. Eh? Kwa nini mzee Giza akuzungumzie wewe? Biki Pompi akuzungumzie wewe? We nani? Haujui? Eh? Sasa ngoja tukuoneshe watu tulivyokuwa. Ngoja nikupige pigo la chizi kalogwa tena. Ulifahamu hilo? Ngoja.
Mama, kinondo changu kimeumia. Bado watoto. Kapiga kobelo hiyo. Ni muda mwingi sana, ni muda mwingi sana. Leo nimekuja kukamilisha hili jambo. Nimekuja kukufungua chupa wewe. Nataka nikutumie. Kwa nini unanitesa hivi? Sasa leo ndio siku yako ya mwisho.
Una tatizo gani? Unakuja unastopisha zoezi langu hapo, una tatizo gani?
Nisamehe chifu wangu.
Mbona unaita mambo ya kijinga wewe? Sasa zoezi langu hapo unastopisha ndio nini sasa? Nataka nifungue kichupa nitumie hizi nguvu.
Sawa chifu.
Sasa unakuja unazuia. Una akili tima. Kingoya. Kingoya.
Ndiyo chifu.
Mama. Kingoya.
Ndiyo chifu.
Kimeondoka. Kamuite bibi Kipompi.
Nimekuita kwa jambo moja.
Jambo gani hilo?
Kitu kinachonishangaza, haiwezekani kila tunapofanya kazi mtu anakuwa anapona. Jana nimepita shambani, namkuta mke wa kalia chuma na kalia chuma wanapalia. Sasa hili linaanzaje kwanza? Mbona kila kazi inapofanyika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mtu kapona. Kwanza, ya pili, ya tatu mtu kapona. Tatizo linakuwaje? Nani hapa yupo katikati hapa? Nani anayetuzunguka? Au kazi wewe unaona kabisa ufanye vizuri?
Yaani kazi nimeifanya kama ulivyoniagiza. Na nimetoka pale nikihakikisha yule msichana ameshapoteza maisha, yaani amekufa kabisa. Mimi naondoka pale. Sasa unavyoniambia kwamba umemuona wakiwa shamba wanalima tena yuko, yaani unajua nastajabika. Yaani hapo mimi napata mshangao. Kwa nini? Kwa sababu nimehakikisha kabisa pale mimi naondoka yule msichana yani kanyoka. Unajua kanyoka? Yaani kanyoka kabisa, makahangaika kahangaika pale, nikasema hapa siondoki mpaka nihakikishe picha linakuwaje. Kahangaika pale naona kimya. Nikasema hapa sasa nikasema hapa sasa kazi yangu imeshatimia.
Unajua umemaliza.
Hata nikiondoka hapa kwa mkuu najua naenda kupeleka ujumbe gani. Sasa unavyoniambia umewakuta huko wanalima, napata mshangao.
Na mimi jana nimewakuta wanalima, nikamwambia naona Bikipompi kakusaidia. Labda Bikipompi hajafanya chochote hapa.
Nimekumbuka kitu. Jana Bibi Kipompi alikuja nyumbani kwangu.
Anasemaje?
Anasema kwamba mkuu wa himaya ya pili alikwenda kwa Bibi Kipompi. Na maagizo aliyompa anamwambia kwamba kwa nini Kobelo yuko hai? Si unanisikia vizuri hapa?
Nakuelewa.
Tena unielewe vizuri.
Kuelewa?
Wakati anajua Kobelo tayari ameshapoteza maisha, alafu anakuja kusikia Kobelo yuko hai, kitu ambacho na yeye ampata mshangao. Sasa ametoa siku hizi mbili tu bila ya nyongeza, Kobelo hauawe.
Mbili. Mwache ajaribu. Nakwambia mwache ajaribu kama ataweza. Yule Kobelo ni mtu. Kobelo ni mtu na nusu. Hey.
Sasa hapa napata mashaka, inawezekana kuna kitu hapa yule mkuu kakitengeneza.
Yep. Yule Kobelo labda tuungane. Kobelo sio kukurupuka hivi hivi. Kaisha nishinda mara tatu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Cha kufanya.
Na kuhusu yule msichana, lazima nirudie tena, nihakikishe nampoteza kabisa. Haiwezekani mimi kitu namaliza alafu tena anarudi tena anakuwa hai tena analima. Tufanye mbinu nyingine. Mimi naona tuondoke.
Hilo la msingi. Tutajadili.
Sawa.
Mzumeni. Mzumeni.
Mimi? Sasa si ndo Mzumeni?
Vipi?
Vipi ndugu? Kama kawa. Najua unastaajabika kwani nimekuita. Ukweli Mzumeni, usije ukaniona katika mazingira ukajua mimi chizi. Mimi sio chizi. Na najua kabisa utakuwa unajiuliza kwani nimeitwa na chizi ambao kijijini kote hapa mnajua kwamba nimechanganyikiwa. Na kuomba ndugu yangu ukae chini nikwambie kitu.
Mimi nikae chini.
Usiogope. Mimi Kobelo. Afu Mzumeni, kama unakumbuka ambaye kwa tunachuma wote mapera. Kipindi kile mtu alikuwa tunavote kambale. Hebu kaa chini ndugu yangu nikwambie kitu.
Usiogope nawe nenda aje. Mzumeni ambaye tumecheza wote na rafiki yangu. Kipindi hicho tena mapera tumechuma wote rafiki yangu, unachogopa mtoto wa kiume nini?
Kawaida ndani ya kijiji hiki mimi mnaweza mkaniona kama chizi. Lakini ukweli mimi sio chizi. Na pia nadhani kabisa utakuwa umestaajabika kwa nini nimekuita. Lakini ukweli Mzumeni, mambo ambayo yanafanyika katika kijiji hiki mimi yote nayaona, na watu wote ambao wanaamini mimi chizi. Hapana, mimi sio chizi. Mzumeni, nadhani unakumbuka mikasa yote ambayo ilitokea katika familia yangu, toka kifo cha babangu mpaka kimetokea kifo cha mamangu. Nadhani hakuna mtu asiyeelewa hilo ndani ya kijiji hiki. Mzumeni, ukweli ambalo mimi nitoa kuambia hapa, naomba iwe siri yako na unihakikishie kwamba utaweza kumwambia mtu yoyote, kwa sababu ndani ya kijiji hiki watu wote wanajua mimi Kobelo nimechanganyikiwa, Kobelo chizi. Lakini
Mimi sio chizi kama awali nilivyokuambia. Ukweli Kobelo toka alivyokufa mamangu, ukweli mzima ulikuwepo hivi. Ah, bibi, mimi naona bwana nashukuru sana.
Mm. Eh,
Maana mpaka alinofikia hapa kweli bibi yangu Mungu kasaidia na wewe pia umenisaidia.
eh, sana.
Maana kama sio wewe mimi hadi mdau naweza nikasema kwamba nishakufa kabisa.
Umeshakufa. Eh, eh,
Sasa bibi, mimi naomba mankuze chimwe.
eh.
Hivi imekuwa kuwaje mpaka kule kijijini watu wananikimbiza, wamemuua mama kama ulivyosema, na watu hawatupendi.
Mm.
Mimi mpaka nakuja huku. Kwani chanzo nini mpaka imekuwa hivi sasa?
Chanzo mimi ndiyo niliyempa mama yako nguvu, nimempa kichupa kusudi cha kutibia mamako.
Huku koloneleza.
Ile kichupa nilichompa kile alikuwa anatibia, hata watu wanatoka na huku wanakuja pale, anawatibia, hata uchawi anawatoa nini anawatoa.
Ndi. Ka.
Sasa watu wamechukia, huyu hapa anaweza wengine wabaya pale nyumbani pao pale, anaweza
Ndi. Kutuharibia mambo yetu.
kutuharibia mambo yetu. Huyu tukimuacha anatuharibia, bora huyu tumuondoe.
Kumbe mama alikuwa na nguvu kama yule huyo ngidi la matombo.
Eh, yo alikuwa na nguvu kama hizo, kama Ngidila.
Jamani. Jamani.
Ndio kama hivyo mamako alivyomuonea wivu kumuua.
Kumuua.
Kwa sababu nini? Anaharibu mambo yao, mazingira yao wanaharibu. Mimi hapa nakusaidia kitu kimoja, urudi kijijini,
Kwamba yani unajua nikirudi hivi kawaida kawaida bibi wanaweza kaniua. Nifanye fanye ili mradi watu pale kijijini wasinizuru.
uvae nguo chafu chafu, unafanya kama wewe chizi.
Ah.
Sasa wewe wakikuona umevaa nguo chafu chafu, umerudi hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, wanajua huyu chizi tayari, tushaliharibu tayari, chakuwa chizi.
Tushaliharibu.
Kumbe wewe una mambo yako. Kuna ndoto kwa unaota, ukiota unajua huko kuna mtu anafanyiwa ubaya. Wewe ukienda unampoza na pona.
Ah. Kwa bibi nitakuwa kama nawaponya ponya. Kwa hiyo mtu anapokuwa kama akafanywa ubaya, mimi nikienda nikimshika kichwa, nikimwangushia vijani anapona.
Eh, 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 anapona. Sasa zile nguvu nilizompa mamako zile, kile kichupa uchukue wewe, kwa sababu wewe ndio nani yako ile ulisi wako ule.
Ulisi wangu. Sawa bibi, mimi naweza kusema bwana, mimi hapa maelekezo yako nime nani?
Eh,
Bora twende mimi nikaokwe kijiji komea kitoa ngamia. Twende ukanipe hizo nguo.
eh. Ndio twende sasa nikakupe hizo nguo za uchizi.
Haya, twende. Haya.
Haya, mimi
Jamani, kumbe mamangu alikuwa na nguvu kama ngidilo. Tobita yako.
kama Ngidila
Ngidi. Wewe leka ngube ngusombele kinani. Toke yako.
nguvu mali.
Ngidi la bwana Matombo ambaye kasumbua vibaya. Ah, kumbe ngidi la kumbe wamemua kisa kwa nao kwa watu.
Mm.
Ah. Kwa binadamu wabaya.
Nimehano
Haya. Bibi, mimi bwana nipe hizo nguo niondoke hapa. Mimi mradi nikanani.
ukabidhi hizi nguo uende ukajifanye kama chizi. Kile kichupa ni mali yako.
Ah, bibi mimi haona tena cha kusubiria mimi sina.
Eh, haya.
Mimi leka nkuleke. Haya, uishi salama, lakini kwenye tatizo bibi yangu mimi usinichoke, nitakuwa nakuja hapa. Sawa bibi yangu.
Eh.
Haya bibi, mimi no nibitia afi. Leka nibitia nabitia vino. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Basi. Pole sana ndugu yangu.
Kwa maana ndani ya kijiji hiki mnaweza mkadhani kwamba mimi Kobelo labda na muda mwingine napita katika mazao yenu na yakanyaga kanyaga, lakini ukweli kama nilivyokuambia mimi sio chizi.